Karibuni mabibi na mabwana, vijana kwa wazee, katika kujifunza mambo mbalimbali. Ni wako tena Steven. Niko hapa kutaka kuwakumbusha jambo moja ni la msingi kwa wale ambao wanafanya biashara alafu wanalalamika kwamba wauzi au mapato madogo, na hii inatokana na sababu mbalimbali, lakini leo ninataka nikusaidie ni mambo gani ambayo unaweza ukayafanya yakakusaidia kwa kiasi kikubwa sana, ambapo unaweza ukapata wateja wengi na mapato yako au mauzo yako yakaongezeka. Awali ya yote, kuna watu wa aina mbili katika kufanya biashara. Kuna muuzaji na mnunuaji. Kuna mtoa huduma na mpewa huduma. Nikisema mtoa huduma ni yule anayetoa huduma ambazo hazilipiwi, yani hatoi pesa pengine cash. Lakini muuzaji ni yule unatoa pesa alafu mna exchange, yani pesa na bidhaa na kitu fulani. Sasa hapa nitazungumzia zote mbili kwa nafasi yake, lakini kitu cha kwanza ambacho mteja anataka kufanyiwa au uweze kumshawishi anunue bidhaa kwako, ni lazima kuna vitu uvitambue. Kitu cha kwanza, mteja anahitaji kusikilizwa. Kusikilizwa pengine ni shida yake au mahitaji yake. Lakini pili, mteja anahitaji kueleweka. Kwa hiyo kama utashindwa kumuelewa mteja, maana yake itakuwa ni ngumu kwa wewe kuweza kuuza bidhaa yako. Lakini kama utatega sikio lako na kumsikiliza vizuri na ukamwelewa, basi utauza hiyo bidhaa. Sasa kitu cha kwanza, ukiwa kama muuzaji unapaswa kufanya hiki. Kitu cha kwanza, jitambulishe. Kama wewe ni mtoa huduma, umekaa na anaingia mteja wako kwenye duka lako au kwenye hospitali yako au kwenye activity yoyote ambayo wewe unaifanya. Kama umekaa, ni vizuri pia ukasimama na ukampokea mteja wako kwa kujitambulisha. Pengine unaweza kusema karibu sana fulani au karibu sana katika huduma, mimi naitwa fulani. Ni vizuri pia ukajitambulisha, hata anayepewa huduma akatambua anazungumza na nani na kuleta ile hali ya kuamini zaidi. Kwa hiyo unaweza ukasema karibu sana, habari ya asubuhi au habari ya mchana au habari ya usiku, inategemea na muda gani mteja wako amekuja kwenye duka lako. Lakini vizuri ukasemwambia karibu sana, habari ya mchana, habari ya uko utokako. Vizuri kujua hata uko alipotoka. Then unaweza kujitambulisha kwamba kwa jina naitwa fulani, naweza kukusaidia. Mteja anasema okay, pale anakuwa yuko wazi kufunguka, anaweza akasema ndio, mimi nahitaji 1 2 3 4. Kwa hiyo kufanya hivyo unakuwa tayari umeshacheki attention, na hata mteja wako anajua kabisa anayezungumza naye ni kweli anakwenda kunisaidia au kutatua changamoto niliyokuwa nayo. Kwa hiyo jitaribu kumkaribisha mgeni wako na kujitambulisha, na ni vizuri pia ukajua jina lake, kwa sababu kutamka jina la mteja mara kwa mara linajenga urafiki zaidi na linajenga hali ya kuthaminiana zaidi. Na kitu cha msingi ambacho unatakiwa utambue ni kuelewa mahitaji ya mteja wako. Pengine anaweza akakwambia anahitaji mchele, anahitaji unga, anahitaji nini na nini. Kwa hiyo ni vizuri ukajua mahitaji ya mteja wako, au kama unauza duka la dawa, anahitaji Panadol, anahitaji nini, ni vizuri ukaelewa. Lakini pia ni vizuri kuchukua history kwa wale ambao wanatoa huduma sasa, kuchukua history fupi, kwa nini ananunua Panadol? Panadol ni kwa ajili ya nani? Au inawezekana yeye ana tatizo akaamua akimeza Panadol itamsaidia, lakini kumbe ukichimba zaidi anaweza akakuwa ukamshauri akatumia diclofenac, diclopa au dawa yoyote ambayo wewe unafikiri itamsaidia kulingana na tatizo lake. Kwa sababu sasa hivi mtaani kuna madaktari wengi wanatibu tu kiholela holela bila kufuata guidelines za matibabu. Kwa hiyo hivyo anapokuja kwenye duka lako la dawa au la pharmacy, ni rahisi sana kutambua mahitaji ya yule mteja wako kama utajenga naye urafiki na kumuuliza na kumuelewa mahitaji yake zaidi anayotaka. Kikubwa hapa tunataka tu ujue kwamba lazima umuelewe na uelewe mahitaji ya mteja wako. Hiki ni kitu cha msingi na cha muhimu zaidi.
Lakini pia toa msaada kufanya maamuzi, kwa sababu unakuta kuna mwingine labda amekuja dukani lakini haelewi hata anakuja kununua nini. Yaani kwa sababu tu kuna vitu pale dukani vimemvutia lakini anashindwa, au kuna vitu vya aina tatu nne vinafanana, labda kuna counter, kuna madaftari, sijui kuna kitu gani. Kwa hiyo anashindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo huyu mteja unaweza ukamsaidia wewe kwa kutoa ubora wa kile ambacho wewe unakiuza na ambacho unafikiri ukimwambia kitaweza kumsaidia moja kwa moja. Lakini njia nyingine ya kuweza kuuza zaidi bidhaa yako ni vizuri kutoa sifa au kusifia bidhaa unayoiuza, au wakati mwingine kuelezea kazi ya bidhaa unayouza. Pengine unauza sabuni, kwa hiyo ni vizuri ukaeleza sabuni yako ina sifa gani, sabuni yako ina ubora upi, kwamba sabuni yangu povu lake linakaa muda fulani, nikitumia kwenye maji labda kifuniko fulani, kifuniko kimoja nitaweza kufulia nguo kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo kwa kufanya hivi utakuwa umeweza kumsaidia huyo mteja. Ni vizuri pia kutoa sifa ya bidhaa ambazo wewe unaziuza, lakini sio mradi tu unauza, toa sifa, toa na kazi yake ili mteja aweze kushawishika na aweze kuhamasika kwa kikubwa kuweza kununua bidhaa yako. Lakini jambo la mwisho ni kumshukuru mteja. Mteja amenunua chochote au hajanunua chochote, mshukuru kwa sababu ametumia muda wake kukusikiliza na ametumia muda wake kukuelewa. Inawezekana kwa siku hiyo labda hakuwa na pesa ya kutosha, lakini kwa kuwa amekuelewa basi uwe na imani atarudi tena. Hivyo mshukuru. Na hata kwenye kumshukuru unaweza ukasema, Juma, nashukuru sana kwa kunipa muda wako kunisikiliza. Hivyo karibu tena, kama utakuwa na swali niulize. Hivyo sasa hata dukani pia mteja amenunua kitu chochote, vizuri umshukuru kwa sababu 500 aliyoitoa au 1000 aliyoitoa sio ndogo, ni kubwa sana kwenye biashara. Lakini pia ameacha maduka mangapi mpaka akaja kwako. Ina maana kwamba una kitu chenye ubora, na hivyo neno shukrani litamfanya kesho arudi tena. Kwa hiyo kumbuka hapa kujitambulisha na kusalimia. Kitu cha kwanza kusalimia, wateja wengi wanapenda sana kusalimiwa kuliko muuzaji. Muuzaji yeye hajui kusalimia. Sasa kama muuzaji hajui kusalimia, unategemea nini? Jifunze kusalimia, jitambulishe, msikilize mteja wako, elewa mahitaji ya mteja wako, toa sifa bidhaa ambazo wewe unaziuza. Lakini pia mshukuru mteja wako kwa kile ambacho amekufanyia au kwa wakati ule alichokinunua. Kwa kufanya hivyo, ninatumaini utauza sana na uwezekano wa kuingiza 100,000 kwa lisaa ukawa ni mkubwa sana. Yaani ni sana, kwa sababu wateja tuna tabia ya kuambiana, nenda duka fulani pale, ana kauli nzuri sana yule kaka, au ana kauli nzuri sana yule dada. Hivyo na imani ndani ya lisali moja una uwezo wa kuingiza mpaka 100,000, mpaka 200,000, mpaka 300,000. Hivyo unajua kauli inakuwa vitu vingi. Kama kutaka kuthibitisha, kuna mwandishi wa kitabu hapa Tanzania anaitwa JoelNnnauka. Ana kitabu chake kimoja kizuri sana ambacho kinaitwa Saikolojia ya Mteja. Kile kitabu ni kizuri sana, kama wewe unafanya biashara unahisi hupati wateja, kitafute kile kitabu. Na yule kaka yupo humu kwenye YouTube, kama sikosei anaitwa hivyo JoelNnnauka. Kwa hiyo tafute huyo kaka, anafundisha vitu vingi sana na vitu vya biashara. Kwa hiyo ni vizuri sana, unaweza kwenda kwa huyu ukafanya reference ya kujifunza mambo ya biashara, na imani kitabu vyake vitakuwa vimekusaidia sana.